Na kwamba siko vizuri kiafya, lakini nitajitahidi kuchangia nitakavyoweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nitapenda kumpongeza kwa kweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitaenda kuainisha kwa nini natoa pongezi zangu kwa mwanamama huyu ambaye ni rais wa kwanza Mtanzania wa kike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa sote tunajua mazingira yaliyotokea Tanzania ambapo tulipotelewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa hayati Magufuli, na akawa ameacha miradi mingi kwa kweli ya kimkakati ambapo wengi wetu walibeza, labda nafikiri kwa sababu ya ujinsia wake, lakini mama ameweza kuendeleza miradi hii kwa ufanisi mkubwa sana, pamoja na kwamba kuna kuyumba kwa uchumi duniani, lakini mama ameweza kuhakikisha kwamba miradi yote inaenda na kwa ufanisi mkubwa, na haya ni maendeleo kwa taifa letu. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tutakubaliana kabisa kwamba mama amehakikisha kwamba analeta demokrasia nchini. Ameweka uhuru wa mtu kujieleza, iwe anatoa mawazo chanya au mawazo hasi, bado kila Mtanzania yuko huru kuweza kutoa mawazo yake, na tumeona hata sisi wa vyama vya upinzani tumepewa hata kuweza kufanya mikutano ya hadhara. Lakini sio hapo tu, kwa mara ya kwanza rais ambao pia kwa wenzetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameweza kuhudhuria kongamano la kitaifa la BAWACHA la chama pinzani, na wakati huo ilikuwa ni kuadhimisha siku ya wanawake duniani, akaacha chama chake akaenda. Kwa kweli hii inajenga confidence sio tu kwa vyama vya upinzani, lakini pia hata kwa wawekezaji na hata mataifa mengine tumeona uhusiano umekuwa chanya sana. Kwa hiyo hii pia inaweza kujenga confidence na watu kuja kuendelea kuwekeza Tanzania na hivyo kuweza kuona maendeleo yanatamalaki. Kwa hiyo nikaona lazima niweze kumpa credit hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa tumeona kabisa pia kwa ripoti nilikuwa napitia bajeti tulikuwa tumepitia bajeti ya kamati ya kudumu ya bajeti imepitia hotuba yao yote, na kwa kweli naiunga mkono na naomba serikali iweze kuchukua mapendekezo yote ambayo yameainishwa kwenye kamati ya bajeti ya kudumu.
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Siwezi kuyasema yote kwa sababu muda ni mchache, lakini tumeona ameainishwa kabisa kwamba hata utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2022 2023 ambapo tulitenga fedha trilioni 15.1 mpaka kufikia mwezi wa 4 ambao ni kota ya tatu tayari zilikuwa zimeenda trilioni 11.5. Ina maana kwa mtoleo huo wa mapato wa matumizi kwenda kwenye matumizi ya maendeleo mpaka tunaenda kumalizia ni rai yangu itakuwa hata imefikia kwenye zaidi ya asilimia 80 au 90, max hivi ni asilimia 76.5. Huko nyuma tulikuwa tukija kudiscuss hapa wakati wa budget, unakuta hata asilimia 50 ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo hujafikia. Kwa hiyo hii ni credit na kuona kwamba Rais ana dhamira ya dhati ya kupushi maendeleo kwa wananchi, na hata unaweza ukaona kuna miradi mbalimbali ya kimikakati imeelekezwa kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji ambao kwa kweli ni tangible. Unaweza ukaona hata ukikaa ukawa unashawishi wa Tanzania watoe kodi, wanatoa wakiona kuna vitu vinakuja. Yaani unaweza ukakaa kama mnafanya analysis ya kina, mkompare yani utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka huu na miaka mingine ya nyuma, then mtumie kama basis ya kuweza kushawishi Watanzania. Na kwa kweli hii hata wale ambao wako responsible kuhakikisha kwamba wanatangaza yale mema yaliyofanyika, you are not doing your job well. Mkifanya vizuri na kuainisha, mtajenga confidence kwa Watanzania waweze kulipa kodi, waweze kwenda kununua vitu kwa bidhaa na kuhakikisha kwamba they pay na kuomba risiti kwa sababu wanaona service delivery ambazo zinafanyika. Tumeona hata kwenye sekta ya afya. Mimi niko kwenye kamati ya PSC sasa hivi, nimetembelea miradi, tumeenda Mtwara na kwingineko. Unaona hizi hospitali za rufaa na vifaa vya kisasa ambavyo vimewekwa. Ukienda unaona kabisa kuna hospitali za mikoa zimejengwa, unaona kuna za wilaya zimekarabatiwa. Kwa for the first time baada ya miaka 6 tumeona ajira imetolewa, ingawa bado ni kidogo sana kwenye utumishi wa afya, 8,900 na kitu. It's a credit. Kwa we need to complement this na kushawishi Watanzania waendelee kutoa kodi kwa kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ukienda pia kwenye sekta ya elimu, same thing applied. Tumeona kwamba VETA zinajengwa kila wilaya. Haya ni maendeleo. Ukiwekeza kwenye elimu ndio unawekeza kwenye uchumi wa taifa letu. Tumeona shule za kimkakati, elimu, shule za sekondari kwa wanawake za sayansi. Tumeona pia kuna miradi mingi ya shule inajengwa huko, inapunguza hata adha ya wananchi kuchanga. Sasa haya yote ukieleza, mwananchi ataona kweli nikinunua kitu kwa shilingi 10,000 natakiwa nipewe risiti yangu ili ile kodi iende ikajenge ikaendeleze maendeleo kule. Naomba sana watendaji wa serikalini na nyie mawaziri, Sell out these things ambazo zinafanyika ili Watanzania mtusaidie, wabebe, watoe, waweze kutoa kodi. Kodi ilipo, hii kodi ambayo tunakusanya sasa hivi tunajisifia TRA is just a peanut, nawaambia. Tukiwekeza kama tukaondoa mianya yote ambayo inapotea TRA, watu wakalipa kodi kwa asilimia zote, tutapata trilioni hata 60 zinafika. This is the second time I'm saying this house. Malipo yanayopatikana sasa hivi kwenye TRA ni peanut, just a peanut. Tuelimishe umma, tuzibe mianya ya utakatishaji wa fedha, tuhakikishe kila Mtanzania au mtu anayefanya kazi Tanzania analipa kodi kwa uhalisia. Tutampunguzia hata burden Mheshimiwa Rais kwenda kuomba nje, tutapata fedha ndani ya nchi, tutawekeza kimkakati, tutaleta maendeleo, and this is what we are seeking for. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye maji na umeme, mimi mpaka kwa Mzee Matiko kule kijijini tuna umeme, tuna maji, ila sasa ni waone sasa hivi zile takwimu mnazotoa, kwa mfano kusema maji vijijini asilimia 77 na mjini asilimia 88, ni kweli amefika kwenye senta. Sasa ni wajibu wetu serikali muende kuwekeza kuhakikisha kwamba mnasambaza maji yanafika mitandao kwa wananchi wote kwenye mitaa na vijiji vyote. Equally mnasambaza umeme inafika kwenye vitongoji na mitaa yote. Kwa mkoa wa Mara mathalan, ukipitia statistics itakwambia vijiji vyote vimepata umeme, lakini kuna vitongoji bado havijapata, wananchi hawana umeme. Kwa hiyo tunafikaje hapa? Kuhakikisha kodi zinapatikana kwa kina ili miradi hii iweze kusukumwa na wananchi waweze kupata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine niame kwa sababu muda ni mchache sana. Niende kwenye magereza. Na hata kuna siku niongea hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha ukaniita mimi ni balozi wa maskari, na nitaendelea kuwatetea kwa kweli. Maskari wetu wanafanya kazi kwa mazingira magumu sana. Mimi ni shahidi kwa sababu nimesha kuishi huko. Mlinipeleka nikaishi huko. Kwa hiyo nikawa naona vitu vingine ambavyo naviona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna askari magereza wametumikia nchi zaidi ya miaka 26. Narudia hii tena, hata rais alisema unakuta mtu anastaafu yuko kwenye staff sergeant. Ni kwa sababu ya mazingira ambayo sio rafiki ya kuhakikisha Watanzania wanaojitoa wanapandishwa vyeo. Leo kuna askari magereza anakaa zaidi ya miaka 5, wakati taratibu wanasema kila baada ya miaka 3 apandishwe cheo, lakini unakuta amekaa zaidi ya miaka 5 hajapandishwa cheo, bado yupo kwenye staff sergeant, ameshatumikia zaidi ya miaka 26, anamaliza katika cheo hicho. Kwa hiyo tunaomba sana muhakikishe kwamba hao maskari magereza wanapandishwa na askari wengine wote vyeo kulingana na inavyotakikana. Na askari magereza ikitokea mfungwa amekimbia, anapigwa faini ya kutopandishwa cheo miaka 3, alafu anakatwa nusu mshahara. Mbaya zaidi huo mshahara unaokatwa unapelekwa sio kwenye mfuko maalum wa kamishna wa magereza. Sasa nataka kujua hii hela inayokatwa ya mshahara wake ile kwenye mfuko maalum wa kamishna wa magereza inakuwa accounted vipi? Naomba wakati Mheshimiwa Waziri unakuja hapo tueleze inakuwa accounted vipi. Lakini pia wanadai madeni kwa miaka mingi hawajalipwa, tunaomba walipe madeni yao. Pia mwatoe utumishi mwapeleke kwenye consolidated fund kama wengine. Yaani hao magereza mnaonea sana. Hata mishahara yao ni tofauti na majeshi mengine ambayo kwenye idara ya mambo ya ndani. Mweze kurevisit, mwatie moyo. Hawa watu wanakaa na wale watu tunapeleka kama magaidi. Hawa watu wanakaa na watu wa tabia mbalimbali, lakini wanaangalia at high risk. Msipoangalia vizuri ndio wanaweza wakaingia hata vishawishi wakafanya mambo mengine ambayo hayatakikani katika taifa letu. Lakini kingine, kuweza kupandisha mapato. Tumeona upotefu, mwenzetu alisema hapo kwamba waweze kutoa motisha. Hizi FD zinatolewa, alisema waweze kwa kwenye mambo ya simu. Mimi nilikuwa na suggest kama tutaweza, tunaona hii kwenye mfano ukipata risiti unakuta kuna wakati mwingine imewekewa token pale. Labda siku nyingine ukienda ukalipa unakuta na 100,000 na milioni 1 na milioni 2. Watu walikuwa wanashawishika kuomba risiti wakijua wanaweza wakabahatika wakapata hiyo token ambayo unakuta imewekwa kwenye risiti. Lakini kingine naomba sana soko la kimkakati la Lemagwi liweze kujengwa kule Tarime ambayo litasaidia. Leo tunaona malori mengi yamerundikana kule Sirari. Ili soko likijengwa, na Mheshimiwa Bashe aliahidi hapa kwamba masoko ya kimkakati ambayo yako pembezoni kwenye maeneo yote yaweze kujengwa, litasaidia kuweza kuuza mazao yetu pale. Watu wa Kenya watakuja upande wa pili, ina multiply effect, uchumi utabaki Tanzania. Tunaomba sana mnipe majibu ili soko linaenda kukamilika lini. Kingine, uwanja wa ndege katika kukuza utalii wetu. Mheshimiwa Rais ametangaza Royal Tour na tumeona kwamba utalii walau umeongezeka, lakini bado tuko chini sana. Siwezi kupitia takwimu sababu muda umeenda. Kama vile tu baada ya Royal Tour Rais utalii umeongezeka zaidi ya asilimia 190 kwa ndani na kwa nje watalii wa nje zaidi ya asilimia 50 na kitu, na mapato yametriple yameenda zaidi ya asilimia 90 na kitu huko. Tunaomba mwekeze kuhakikisha kwamba kwanza mnavitambua vivutio vya utalii, mnavitangaza, mnaweka vivutio vya kikodi. Tanzania tulitakiwa tuwe na turnout ya kuchangia, yani utalii uchangie kwenye pato la taifa kwa fedha nyingi sana, lakini hatujatangaza. Tuna vivutio vingi, yani utalii ndio ilikuwa ni moja ya kitu kutuingizia fedha za kigeni.
Tukiwekeza $1 kwenye utalii tutavuna zaidi ya $10 na hatuta regret. Na tukifanya hivi tutaenda kuongeza mapato ya taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeangalia pia kwenye Mheshimiwa Mwenyekiti kingine, oh my God. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kumalizia sasa, naona hata karatasi zangu nimeziarrange zimeenda ndivyo sivyo.
Unga mkono hoja.
Siwezi, subiri. Nimeomba kujengewa uwanja wa ndege Mugumu uweze kukuza utalii, lakini pia kuhakikisha kwamba barabara zinazopita kwenye mbuga zetu zile ambazo zinapita kuunganisha mkoa na mkoa ziweze kujengwa hata kwenye lami nyepesi. Tuangalie na wenzetu wanafanyaje. Hiyo barabara iko pale yenyewe sio rafiki hata kwa watalii kuwa attracted. Kwa hiyo tunaomba sana tukifanya haya mambo na tukatoa fedha za kutosha kwenye mamlaka zote ambazo ziko chini ya maliasili na utalii, tunaenda kukuza uchumi wetu. Na cha mwisho kabisa, fedha kuweza kupanga ardhi yetu. Ni aibu kwa kweli kwa taifa letu kuona kwamba baada ya uhuru sasa hivi kwamba vijiji 2600 ndio vimepimwa, vijiji 12,000 na kitu havijapimwa. Tukipima ardhi yetu tutakuwa na mpango mzuri wa kujua mifugo inafungwa wapi, kilimo ni wapi, uvuvi ni wapi, na tukiwekeza kwenye uvuvi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimesahau, sasa hivi inachangia dakika mbili tu, inachangia trilioni 1.8 kwenye pato la taifa. Uvuvi ambapo tuna bahari, tuna maziwa, nitaka kutaja hapa muda umeenda, tunachangia asilimia 1.5 pato la taifa ambao kwa mwaka uliopita nasema ilileta zaidi ya trilioni 3. Tukiwekeza kwa kina kwa vifaa vya kisasa, uvuvi itaenda kuleta zaidi ya trilioni 7, trilioni 10, na tutakuwa hata hatuna bajeti tegemezi. Na mwisho,
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko. Nilimuita Mheshimiwa Palamagamba Kabudi.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, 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 we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake? Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.